Maendeleo mara nyingi tumezoea kugawanya mihimili ya dola kwa ile mihimili mitatu kwamba kuna serikali, kuna bunge, kuna mahakama. Lakini kwenye maendeleo kuna sekta tatu za muhimu pia. Ya kwanza ni public sector. Very important. Public sector ni ya muhimu sana kwa sababu kwa mujibu wa katiba public sector inatakiwa ndio tuletee maendeleo ya moja kwa moja. Social economic rights zote, haki za elimu, haki za afya na nini na nini zinatakiwa ziletwe na serikali. Alafu ya pili ni private sector. Private sector ndio haya makampuni, mafanya biashara, sio Vodacom, sio Tigo, mambo insurance companies na kampuni zote unazozifahamu, sio Bakhresa, sio nani na nini, zote hizo ni private sector. Very important as well. Ni muhimu sana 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 tuwe na private sector. Ya tatu inaitwa third sector au voluntary sector, ndio sekta yetu sasa. Kwa hiyo haya mafiga matatu lazima kwenye maendeleo lazima uwe nayo. Nchi yote iliyoendelea lazima ina hivi vitu vitatu. Yoyote unayoifahamu, unitajie nchi yoyote ambayo haina hivi vitu vitatu ambayo imeendelea. Iwe sijui ni China, iwe ni Marekani, sijui ni wapi. Wa China wenyewe, wa Japani wanaanza kuangalia voluntary sector. Kwa sababu walikuwa wameignore kwa muda mrefu, matokeo yake wameona kwamba kuna matatizo katika uchumi wao. Kwa hiyo tukifahamu nafasi yetu kwamba katika haya mafiga matatu tukitoa voluntary sector, tukitoa SCO, CSO, tukitoa hiyo tu, maana yake figa yani hii kichungu kitadondoka, hakitaweza kukaa vizuri. Kwa hiyo dada Anna, pili niseme hiyo kwamba hii ni third sector na ambayo ni very important. Na kwenye ile PPP partnership lazima asasi ya kiraia, asasi za kiraia kama sekta lazima iwe ichukue kipaumbele chake. Sasa tukiifahamu wenyewe tukajiposition kwenye hiyo nafasi kwamba bila sisi nyinyi hamwezi na bila nyinyi sisi hatuwezi, basi tutasonga mbele vizuri.